Baadhi ya wanawake kutoka mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania kanda ya kaskazini na kanda ya kati wanaeleza kadhia za ukatili wa kijinsia ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo katika sekta ya kilimo.
Mimi nilikuwa na ukiwenza, unakuta anachukua yale mazao anapeleka kwa mwenzangu, tayari unakuta wewe una watoto, chakula kile unapewa kidogo, kwa hiyo hata hakikutoshi, anakupa mahindi ambayo labda ni mabaya, ameweka store mahindi yale ya chini.
Nikalikodi nikalilima kwa gharama zangu za kulima pia na kupalilia, na mbegu ni za kwangu, lakini mwisho wa siku akaja kufikia kuvuna eneo langu la hekari 4.
Unakuta mwanamke anakuwa kama ndio mtaji. Anakuwa mtaji kwa nini? Unakuta shughuli zote za shamba mwanamke anasimamia yeye.
Lina Andrew kutoka MVIWATA anaeleza ni kwa namna gani jukwaa hili la wanawake wakulima wadogo wa vijijini linaweza kuleta matokeo chanya katika jamii.
Kutaniko hili lililowakutanisha wakina mama hawa leo limezalisha wakina mama ambao wataenda kuandaa makutaniko ya namna hii katika ngazi za vijiji. Na msingi wake ni nini? Msingi wake ni ule ambao tunatakiwa kujenga jamii zitakazosaidia mamlaka, zitakazosaidia serikali kuibua hizi katili zinazotokea kwenye jamii zetu.
Majukwaa kama haya mnakutana yanasaidia kubadilishana kilimo na kubadilishana uzoefu kwenye kilimo. Nimesikia na niambia kuna ukatili kwenye maeneo yenu pia ya kilimo. Mfumo ni huu huu, jamani, tupaze sauti. Sisi tumeelekezwa kuwasogelea sana na kuhakikisha changamoto yoyote inayowakumba tunaitatua.
Jukwaa hili la wanawake wakulima wadogo wa vijijini kutoka MVIWATA linatajwa kwamba litaweza kupunguza au kumaliza kadhia ya changamoto ya ukatili wa kijinsia katika sekta ya kilimo. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Azam TV, burudani kwa wote.